Shangazi, ningeomba nikwambie kitu.
Haya, nakusikiliza.
Unajua, nilikuwa nakuja hapa unisaidie kama vile shangazi yako. Tulikuwa tunaomba utusaidie japo kama hata vigozi viwili vya unga, kama una maharage uweze kutusaidia ili tuweze leo kula shangazi.
Sawa mtoto wangu, mimi nimeshakusikia. Kama ni bunga buko ndani utachukua, au kuhusu maragi hamna, utachukua hata fungu moja lengalenga hapo na kwenda kupika. Nisikilize sasa nikwambie mwanangu, aliyekupa samaki na aliyekupa ndoano wako tofauti sana. Maana aliyekupa ndoano, aliyekupa samaki unaweza ukaila leo, afu kesho nikifunga mkono wangu utopata nyingine. Hivi unaonaje nikikufundisha kazi ya kukaanga mandazi?
Maandazi? Sa shangazi, unaona maandazi inaweza kutupatia faida nzuri?
Ndiyo, kuna watu wanakaanga mandazi na wanalisha na wanasomesha watoto kwa hiyo kazi.
Basi shangazi, nipe siku 5 nifikirie, afu nitakuletea majibu.
Haya, mi niko tu hapa.
Poa shangazi, naomba nikuache.
Poa, nenda salama.
Nashukuru sana shangazi yangu.
Haya.
Ipo siku, ipo siku, ipo siku.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Uko wapi?
Nilikuwa kwa shangazi.
Na kwa nini ulifanya hii muda yote hivi huko kwa shangazi? Na kwa nini ukuacha funguo?
Mimi nilivyoenda nilifikiri ya kuwa sitokawia. Ila mume wangu, I'm sorry.
Fungua ndani basi.
Karibu shoga yangu, hapa ndo nyumbani.
Asante. Vipi, shemu yupo?
Shemu mpya mbona namuongelea?
Si mume wako?
Mume? Sasa shoga yangu, na maana mimi siwezi nikajiendesha bila mume.
Maana mimi naona haiwezekani. Hii vyumba hivi vitu vilivyomo vipi bila mume?
Subiri kwanza nakuja. Zuena.
Sasa unajua nini shoga yangu? Wewe ni kama ndugu yangu na hakuna kitu ambacho mimi naweza nikakuficha. Unajua mimi nimeshaolewa.
We. Umeshaolewa Zuena?
Ndiyo.
Mbona mapema sana Zuena?
Ray, wewe ni kama ndugu yangu. Ila sasa maisha ndugu yangu, mume wangu ana maisha magumu. Yaani sema kiujumla sisi sote tuna maisha magumu. Yaani ulivyoniona tu pale barabarani, yaani akili zilikuwa hazipo. Inafikia kiasi cha kwamba najiuliza kwa mimi nimemkosea nini Mungu? Maana maisha yanakuwa magumu, mume wangu anafanya kazi ngumu ila hatupati chochote. Yaani inaniuma, tunafanya tu kuvumilia hivyo hivyo, lakini maisha yangu ni magumu sana ndugu yangu.
Sasa unalia nini tena Zuena? Sasa wewe ukilia unanitia mimi huzuni. Ila pole. Nikwambia vitu ambavyo mimi navifanya, kazi ambayo mimi naifanya hapa, vitu vyote viko katika nyumba hii, unaweza ukaviona kama vile havina thamani. Umeelewa?
Sasa ni kazi gani hiyo ambayo unaifanya?
Unataka kujua kazi ambayo mimi naifanya? Na kwa sababu wewe ni rafiki yangu na kuaminia, nataka nikwambie kazi ambayo mimi naifanya.
Ndiyo.
Unaona hii simu ambayo ipo hapa? Hii simu ni kama vile benki. Yaani kitu chochote ambacho nataka nakipata kwa wakati kwa sababu ya hii simu. Sasa kazi ambayo mimi naifanya, ndugu yangu, mimi najiuza. Najiuza. Upo tayari kujiunga na mimi?
Mimi nijiunge na wewe? Mimi ni mke wa mtu. Unasikia? Alafu tena nampenda mume wangu, nampenda mume wangu.
Mimi najua kwamba wewe ni mke wa mtu. Mimi natambua hiyo. Nguvu ya pesa ni jicho la tatu. Kitu ambacho natakiwa ujue, hapa ni mjini, inabidi uchangamke. Pesa haziji kwa maombi. Mimi mwenzako hapa nafanya kazi ngumu. Yaani nimeshakwambia kazi ambayo mimi naifanya najiuza. Eh? Na mimi ambaye najiuza, nabadilika nini? Si nipo tu vizuri. Hebu nitizame kisi nilivyo, eh? Alafu jitizame wewe. Wewe bado binti mdogo.
Sasa Rei, mimi nitawezaje hiyo kazi na unajua ya kuwa mimi nina mume na nampenda sana mume wangu. Je, ikitokea siku mume wangu anakuja kujua?
Mimi ni mtu mzima na mimi pia najielewa. Eh? Kitu ambacho nataka nikushauri, hiyo kazi ambayo mimi naifanya, hata na wewe pia unaweza ukaifanya na mume wako hata kaa ajue. Kwa sababu mimi hata majirani wataambia hata kazi gani mimi naifanya. Hata na wewe pia ukijiunga hakuna mtu atakayejua na maisha yako yatabadilika nyumbani kwako. Hiyo kutegemea mume wako yani itapungua. Yani utaanza kutegemea hata wewe mwenyewe na mume wako hatajua unapata vipi pesa, hata kaa ajue kamwe. Hiyo ni siri yangu tu mimi. Umenielewa shoga yangu?
Ndiyo, nimekuelewa.
Nitamfanya mume wako aanze kukutegemea wewe na sio wewe kumtegemea yeye. Eh? Sasa kuhusu hilo kazi niachie mimi. Yaani mimi ndamaliza kila kitu. Usiwe hata na shaka, eh? Umenielewa vile?
Ndiyo, nimekuelewa.
Hebu tukunywe basi juice.
Mke wangu, unataka kwenda wapi usiku wa manane? Na kwa nini unavaa nguo fupi kama hii? Na sijawahi kununulia nguo kama hii hapa ndani. Niambie unataka kwenda wapi usiku wa manane?
Mume wangu, unajua
Unataka kwenda wapi?
hakuna sehemu nayotaka kuelekea mume wangu, ila unajua hii nguo nilikuwa naivaa ili nikusurprise mume wangu, si unajua.
Surprise?
Yes.
Uko serious mke wangu?
Ndiyo.
Okay. Sawa. Twende lala basi mke wangu.
Tangulia nakuja.
Eh.
Nimekuitisha hapa kwa sababu nataka uniambie ukweli. Kwa sababu jana nimekusubiri hapa mpaka nikachoka. Kwa nini jana ukuja usiku?
Kusema kweli shoga yangu, mimi jana usiku nilikuwa nimeshajiandaa. Yaani nilivyotaka tu kutoka, mume wangu kanifumania. Ndio kilichofanya mpaka mimi nikarudi ndani na sikuja tena hapa.
Sawa, nimekuelewa. Ila kitu ambacho nataka nikwambie hapa ndugu yangu, inabidi uwe makini. Nakupa kama onyo. Hii ndio ya kwanza na ya mwisho. Sitaki tena ili kosa lijirudie. Umenielewa?
Ndiyo.
Nahitaji ufanye kazi vizuri kwa sababu naanza ona kama unaenda kwa mzembe sasa. Sawa, hebu tuondoke. Kuna sehemu nahitaji unishindikize, kuna vitu ambavyo nakwenda kuvichukua.
Kama siku nimeshakaribia.
Shangazi karibu.
Sasa mume wako namkuta?
Mume wangu hayupo, alienda kazini.
Oh, alienda kazini. Shangazi, mbona umebadilika?
Shangazi, mimi nimebadilika?
Ndio.
Hamna, mbona nipo tu vile vile.
Hapana, mashauzi mengi, umependeza pendeza.
Mna shangazi.
Sawa, mimi sijaja kukaa hapa shangazi yangu, nilikuja kukuulizia kuhusu lile swala letu, maana imeshakuwa wiki 2 sijakuona na uliniambia tu utafikiria baada ya siku hii, ndo nikaamua mimi mwenyewe nije.
Shangazi, kuhusu lile swala letu, si unajua mume wangu kule kazini kwake namsaidia, afu masuala ya hapa nyumbani yananibana sana, ndio maana sikuonekana nyumbani kwako, ila shangazi lipo, lile swala letu lipo.
Mbona unajingatangata sana?
Hamna shangazi. Lipo tu, wewe usijali.
Aya basi, mimi naelekea nyumbani, ila nakusubiria siku ambazo hizo shughuli za nyumbani zitaisha. Karibu nyumbani.
Asante sana shangazi.
Aya basi, bye. Utanitoa? Aya tu.
Kama kivile vitu sijakielewa hapa. Sasa mimi naona tu tuko hapa tunatumia vinywaji. Sasa mimi sijaelewa, ina maana ndo kazi imeanza hivi.
Kama vile una pressure. Hebu kwa subiri kidogo, punguza jazba. Hebu kunywa kwanza.
Samahani kidogo. Naelekea chooni.
Ah, hamna shida, nakusubiri hapo. Asante.
Hivi nimefikaje hapa?
Yaani shogangu una bahati. Una bahati sijawahi kuamini. Sasa hivi vitu vimefika hapa hivi. Kuna mtu ambaye amekupenda. Kuna mtu ambaye ametokea kukupenda hapa, tena amekupenda. Tena mtu anaonekana ndugu yangu ana pesa. Kitu ambacho nakuomba hapo, usiniangushe. Hapa inabidi uwe makini, eh? Umenisikiliza?
Ndio, sasa mtu mwenyewe ni yupi?
Tizama kule.
Nimemwona.
Elelelelele.
Bado najituma sana.